Majina ni Esther Mjeni Mwabewa. Nimeolewa hapa na Mzee Kalama kutoka Taru. Nikaishi na Mzee Kalama kama miaka 20 hivi. Mzee Kalama akashikwa na ugonjwa akafariki, akaniacha na watoto 8, na sasa hivi naendelea nao tu kubangaiza chakula watoto 8. Kwa hivyo mimi ile shida napata hapa na watoto, jambo la kwanza nyumba yenyewe sina, hata nimefanya kujengwa na kijiji. Jambo la pili, kuna watoto wanasoma wanadaiwa shuleni. Sasa sijijui pale nilipo. Magumu niyo kutafuta. Kutafuta ndio ni magumu sana zaidi. Kutafuta hiyo chakula ndio magumu zaidi kabisa. Na shule ni hiyo nyumba, hata mvua ikinyesha nanyeshewa na watoto huko ndani. So, nifanye kuomba kwa jirani ndio haya nipewe nikule. Popote utaenda kuweka madeni wapi? Nalala, nikikosa mimi nalala tayari na watoto. Kiamuka haya. Tunaendelea tu, siku inaenda hiyo. Sasa hii sina chochote, hakuna chochote yani. Tuseme. Sasa nakaa tuna watoto. Watu walikuwa wanaishi na mzee wangu vizuri huko porini. Ndio tukajuana, nikikosa haya nawapigia simu. Nisaidieni jameni, watoto wanalala njaa ama watoto hawana maji. Nasaidiwa. Narushiwa haya na chukua maji, chakula na kula. Nyumba nimejengewa na watu wa kijiji. Mabati yenyewe hata yamefanya mengine ni yangu, mengine yamefanya kuja na watu wa kijiji. Unaona hata imepasuka pasuka. Nimesaidiwa na watu wa kijiji wakaniletea mabati. Na wakanijengea nyumba. Nyumba ilikuwa imeanguka. Haya, hiyo nyumba ikaanguka. Hiyo nyumba imeanguka ilikuwa pande huu. Ikaanguka. Watu wa kanisa wakanisaidia na watu wa kijiji. Sasa hii upande huu uko na mabati mazuri, upande huu mabati mabaya. Niko na bibi mwenzangu wa bwana mkubwa, bwanangu mkubwa. Nani anasaidia pande wa kwingine chakula akiwa nani anasaidia hata kama ni kidogo. Shukuru hapo anasaidia. Na majirani wote wanisaidia.